Takribani wanawake zaidi ya 11,000 wanafariki kila mwaka Tanzania kwa sababu tu ya kutimiza haki yao ya msingi ya kuleta kiumbe duniani. Nikiangalia ni sawasawa na wanawake takribani 900 kwa mwezi, wanawake 30 kwa siku. Hapa tulivyokaa leo mpaka inapofika saa 6 usiku, wanawake 30 wa Kitanzania wanafariki kwa sababu tu ya kutimiza wajibu wao wa kuzaa. Serikali ya awamu ya tano, alama kubwa ambayo itaacha katika sekta ya afya ni kuimarisha huduma za uzazi, mama na mtoto. Takribani sasa hivi kati ya vituo vya afya 480 ambavyo vya serikali vilivyopo, ni vituo vya afya kama 109, asilimia 20 ambavyo vinatoa huduma za upasuaji, wana theater. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano kabla ya tarehe 30 Juni 2018 tunaongeza theater 170. Kwa hiyo tutakuwa na takribani vituo vya afya, ukichukua 109 ukiweka na 170, tutakuwa na vituo vya afya takribani 279 vitakavyotoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Hizo ndio zitakuwa nyayo yetu kubwa, mimi na wenzangu ambao tumepewa heshima hii ya kuongoza sekta ya afya. Na hatutajenga tu theater. Kwa hiyo miundombinu ambayo tunaweka, tutajenga hicho chumba cha upasuaji, tutanunua vifaa vyote vya upasuaji, tutajenga maabara ya damu katika hivi vituo vya afya, lakini tutajenga na wodi ya wazazi, na kwa sababu watumishi ni muhimili mkubwa wa kutoa huduma, tutajenga nyumba moja ya mtumishi katika kila kituo cha afya, hivyo 170. Kwa hiyo wakati tumejipanga kwa mjibu wa mpango wetu, tunatakiwa inapofika 2020 tuwe na angalau 50% ya vituo vya afya vya kutoa huduma za upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Sisi tunafikisha 58% itakapofika Juni 2018. Kwa hiyo naamini Dr. Neema, Katibu Mkuu Mpoki na timu yako, mimi nataka tufike 80% 2020, na inawezekana. Maana yake sasa tutaokoa takribani zaidi ya 40% ya wanawake ambao wanafariki. Kwa hiyo kupitia heshima hadhara hii na kushukuru sana, kwa sababu upasuaji sasa kama alivyosema katibu mkuu ndio mtaala, lazima pia iwe ni upasuaji salama. Tusije kuwa tunaenda kujenga theater ikawa ndiyo makaburi, ikawa ndiyo sehemu ya kuwaua wanawake. Kwa hiyo wanawake wote ambao watapita katika mikono hii ya kufanyiwa upasuaji, tunataka waokolewe maisha yao. Kwa hiyo nimefurahi katibu mkuu kwamba wakati tutanunua vifaa ni lazima pia tuandae wataalamu wa kwenda kutoa huduma hizi ikiwemo huduma za dawa ya usingizi. Otherwise tutapoteza wanawake wengi sana.